Tuko na mjomba, ndio. Mjomba, tuambie wa Tanzania shavu ulilopata, mambo mengine mazuri ambayo yamekuja 2019.
Ya, nawashukuru sana Coca-Cola kwanza, wameona naweza nikawa balozi wa mazingira kwa kipindi fulani cha miaka kadhaa. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba nimeteuliwa kuwa balozi wa mazingira, lakini nikawauliza kwa nini mnafikiria Mpoto, wakasema tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema mchanga pekee. Kwa hiyo tumekuona wewe unatembea bila viatu, kwa hiyo tukafikiri tukutengenezee mazingira ya sehemu unayotembea iwe salama. Kwa hiyo kampeni ya kuhakikisha kwamba plastiki, uchafu unaondolewa kwenye mitaa yetu, uchafu unaondolewa kwenye mitaro yetu, lakini zaidi fukwe, kwenye beaches zetu. Beach ni sehemu nzuri sana kwa ajili ya kurelax. Kwa hiyo panapokuwa pachafu, sidhani kama watu wanaweza wakaenjoy. Hata utalii, hata wageni wanasema wanatuchukulia kama taifa la watu wachafu. Kwa hiyo mimi nimekubali kuwa balozi kuhakikisha kwamba tunaondoa uchafu na takataka zote kwenye mitaro, kwenye mitaa na hususan kwenye beach zote. Kwa hiyo tunafanya uzinduzi tarehe 9 pale Leaders Club, pale Coco Beach, na limeandaliwa kundi kubwa la watu ambao watakuwa wameajiriwa kwa ajili ya kuzoa uchafu kwenye beach tu zote. Na kila mwaka tutakuwa tunanunua plastiki tani 10,000. Tani 10,000 kila mwezi tutakuwa tunanunua. Kwa hiyo
Kwa bei gani mtanunua pa?
tutanunua kwa bei kubwa sana, mara tatu ya bei ambayo inauzwa kwenye soko la kawaida.
Lengo ni kupunguza hizi.
Lengo ni kuondoa, sio kupunguza, kuondoa. Tunataka mtu akisema kwamba Mpoto, Mjomba pamoja na Coca-Cola kwanza watakuwa Mbagala wananunua. Kwa hiyo tunataka tununue tani 10,000 kwa mwezi huo. Kwa hiyo tutanunua kila mwezi tunanunua tani 10,000 nchi nzima. Kwa hiyo tukasema ni jambo zuri na tutafanya kwenye stops mbalimbali, maeneo mbalimbali ya nchi kuhakikisha kwamba, na hii sio swala la Coca-Cola peke yake. Kwa hiyo hatununui chupa za Coca-Cola au plastiki za Coca-Cola. Uchafu wowote wenye plastiki mtu akiwa nao au hifadhi, mwisho wa mwezi anachukua mpunga mnene, mtonyo wa maana sana.
Na mtu umesema mpaka tani 10. Mtu aanzie kiasi gani cha kukusanya au hata akiona makopo 10 nini?
Yaani wewe kusanya kiwango unachoweza, tani 10,000 ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema ni kwamba tunataka kuondoa, kwa sababu beaches zetu mpaka sasa hivi kuna tani zaidi ya 150,000 zilizokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia miaka 50 ijayo tutakuwa na plastiki, tutakuwa na uchafu kiasi gani katika beaches zetu. Kwa hiyo lengo ni kuondoa hivi sasa.
Sawa, umetugusia ni shavu umepata balozi, kitu kizuri kwa sababu ya kutembea kwako peku. Unaweza kushare na Watanzania ni kama mtonyo gani hivi wamekuwekea kwenye hilo dili?
Kwa sababu za kiusalama naomba nikae kimya.
Lakini ni mtonyo mzuri.
Sababu za kiusalama naomba nikae kimya.
Ni mzuri mbamba sio mzuri?
Sababu za kiusalama naomba nikae kimya.
Mimi na maana utakuwa umeelewa sababu za kiusalama, naomba kae kimya. Kwa hiyo itakuwa ni fedha iko vizuri. Eh bana, hii hapa ni AyoTV. Asante sana kwa time yako. Tumeshare na mjomba hapa, amepata dili, anakupa dili na wewe. Kapata dili, amekupa dili na wewe. Kusanya maplastiki alafu mje mkutane naye vizuri pale Coco Beach na nini, afu atayanunua then utachukua hela yako. Asante sana.